Ninakukaribisha katika mfululizo mwingine, mfululizo unaosema bado Mungu anarejesha. Katika masomo haya 7, ni masomo ya muhimu sana kwa ajili yako. Ni masomo ya muhimu sana kwa ajili ya waliokata tamaa. Leo tunaanza kuangalia somo la kwanza katika masomo yale 7 yanayoelezea jinsi Mungu anavyorejesha. Basi tuombe. Asante Mungu, wewe ambaye una uwezo wa kurejeza vilivyoenda mbali na wewe. Asante Mungu wa mbinguni, wewe ambaye rehema zako zinafika hata pasipofikika. Naomba mtumishi wako anayesikiliza neno hili, mtoto wako huyu mzuri, mwisho wa neno hili akabarikiwe na akusogelee na akarejeshwe mahali ambapo alikuwa amepotea, katika jina la Yesu, amen. Yesu bado anarejesha watu, anarejesha makahaba. Hakuna kiwango ambacho utaenda ambacho Yesu atakufikia. Mikono ya Yesu iko wazi kupokea makahaba, mateja, kupokea majambazi, magaidi, anapokea mashoga, watu wa kila namna ya uasi na uovu na makosa. Na haijalishi shetani amekupushi mbali na Mungu kiasi gani, haijalishi wewe mwenyewe umejisogeza mbali kiasi gani na Mungu. Habari njema katika wiki hii, habari njema katika siku hizi 7 ni kwamba bado Mungu anarejesha. Bado Mungu anarejesha. Somo la leo tunakwenda kumwangalia mwana mfu aliye hai. Mwana mfu aliye hai. Nikuombe sasa, fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka 15. Tutaanza na mstari wa 11, tutaenda mpaka mstari wa 20. Ni kisa kinachofahamika sana, lakini leo tunakwenda kuangalia masomo ambayo yanakwenda kugeuza na kubadilisha maisha yetu milele. Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia katika ile nchi, yeye naye akaanza kuhitaji. Anasema akaenda akashikamana na wenyeji pamoja wa ile nchi, naye alimpeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nitakufa kwa njaa. Akasema, nitaondoka na nitakwenda kwa baba yangu na kuwaambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi hilo bora, ndama yule aliye mkamvike, mtieni pete kidoleni, na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na tufurahi. Kilichopelekea Yesu atoe hii story, walimkuta Yesu anaongea na makahaba na walevi na wavunjaji amri za Mungu na watu wa jamii ambayo ni wadhambi, waovu, wasiofaa. Walipomtuhumu Yesu akatupa hiki kisa. Sasa kisa hiki si kisa cha kawaida, ni kisa ambacho ndani yake kuna mafundisho makubwa ambayo Bwana amekusudia kupitia hayo upate kurejeshwa, upate kurejeshwa. Ninajua katika maisha yako yako maamuzi ambayo uliyachukua, lakini hayo maamuzi leo yamesababisha maisha yako yamekuwa ni disaster, yamekuwa ni majanga. Najua yako maamuzi unasema, mtumishi, nimewahi na mimi kuamua kama huyu bwana, lakini leo napitia uchungu mkubwa, lakini leo napitia kuchelewa kukubwa, lakini leo napitia aibu kubwa. Ninaona Mungu ameniweka mbali, ninaona bado Mungu ameniacha. Nikijiangalia siwezi tena kumrudia Mungu. Nina habari njema kwako. Mwana mpotevu, kiwango alichopotea ni cha juu sana kuliko cha kwako. Hata yeye alipokelewa. Sasa kuna mambo hapa ya kujifunza. Naomba unisikilize vizuri, maana mambo ni machache lakini ni ya msingi kweli kweli. Watu wengi wanapoyasikia mambo haya ninayokwenda kuyasema, wanafanya maamuzi ya heshima kwenye maisha yao, na Mungu anageuza maisha yao. Na leo nina habari njema kwako. Huyu Mungu amekusudia kugeuza maisha yako, kubadilisha maisha yako. Amekusudia kukurejesha na kukutoa huko uliko sasa na kukuleta katika pendo lake la utukufu na la uzuri sana. Mambo ya kujifunza. Maamuzi ambayo mwana mpotevu aliyafanya bila kiidhini ya baba yake yalimletea majanga. Maamuzi ambayo utayafanya bila kumshirikisha Mungu yatakuletea majanga. Na asili ya majanga ambayo yanampata mtu ambaye amefanya maamuzi independent of God, bila ukiwa na uhuru dhidi ya maelekezo ya Mungu, huwe anaenda taratibu. Yule bwana aliondoka na mali nyingi sana, 1/3 ya mali za baba yake, lakini kidogo kidogo kadiri alivyokuwa akienda ndivyo ambavyo aliendelea kuishiwa, ndivyo alivyoendelea kupata majanga, ndivyo alivyoendelea kupata matatizo. Mpendwa, na kutia moyo ya kwamba katika maisha yako kuwa makini sana. Wakati ambapo yule kijana alifanya maamuzi kwa kumshirikisha baba yake, maisha yake yalikuwa ni maisha yenye mafanikio sana. Changamoto zilizuka, changamoto zilivuma, taabu zilimwelemea alipofanya maamuzi bila kumshirikisha baba yake, alipofanya maamuzi bila kumshirikisha baba yake. Nakutia moyo, yawezekana sasa umefanya maamuzi kwenye maisha yako bila kumshirikisha Mungu. Kuna hatua ulichukua bila kumshirikisha Mungu. Kuna hatua ulichukua kinyume na maelekezo ya Mungu. Na sasa unaponiangalia unapitia hali fulani ambayo inakuletea wasiwasi sana. Yawezekana unapitia anguko kubwa kwenye maisha yako muda huu unaponisikiliza, kwa sababu ulichukua maamuzi bila kumshirikisha Mungu. Nina habari njema kwako, nina habari nzuri kwako. Haijalishi ni kiwango gani cha maamuzi umefikia. Ikiwa mwana mpotevu alikaa akaamua na akarudi kwa Mungu, hata wewe ukirudi atakupokea. Hata wewe ukimrudia Mungu kwa toba ya dhati Atakuchukua nawe utarejeshwa, nawe utarejea. Unajua, katika mila na desturi za Kiyahudi, baba alikuwa anatoa urithi kwa mtoto yule wa kwanza 2/3 ya mali zake, na huyu mtoto ambaye alikuwa anafuata alikuwa anachukua 1/3. Lakini pia maandiko hapa yatatueleza wale watoto ambao walikuwa ni wakaidi, wenye vurugu, wasumbufu, wakilazimisha kupata mali, baba alikuwa na uwezo wa kuwapa ile mali. Lakini ile mali wakiitapanya na kuiharibu, baba alikuwa na uwezo kwa wale watoto ambao ni korofi na sumbufu, wakabidhi kwa wazee, alafu watachukuliwa na vijana, watapondwa mawe mpaka kufa. Maamuzi aliyochukua mwana huyu ambaye tunamuita mwana mfu, kwa sababu aliporudi alisema, mwanangu ulikuwa umekufa. Mwana mfu. Baba yake yule alikuwa na uwezo wa kwenda kumshtaki kwa ile jamii, yule kijana kwa ukaidi na ujuaji na makosa aliyofanya angeweza kupondwa mpaka kufa. Nasema mtumishi, mbona anasema mambo makali sana? Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 18 na 19 unasema, mtu akiwa na mwana mkaidi, sikiliza vizuri, mtu akiwa na mwana mkaidi mshupavu, asiyetii sauti ya babaye wala sauti ya mamaye, nao wajapo mwadhibu hawasikilizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Wawaambie wazee wa mji, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikii sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote wasikie na kuogopa. Hizi ni kanuni za maisha ya Agano la Kale. Baba yake na huyu mwana mpotevu, au tunamuita mwana mfu aliye hai, alikuwa na uwezo siku ile mtoto alipokuja amchukue kwa ukaidi wake, ampeleke wamuue. Shetani amepiga picha mbovu kwenye akili yako kwamba ukimrudia Mungu atakukamata, atakupiga, kwa sababu hata hivyo maovu yako ni mengi sana. Nina habari njema kwako ya kwamba Mungu anakusubiri hata sasa hivi. Ukiamua, badala ya adhabu utapata baraka. Ukiamua kumrudia Mungu, anasema Mungu, mtu akinirejea nami nitamrejea. Badala ya fimbo, badala ya kuchapwa, acha kumwogopa Mungu. Hofu zako zinazopelekea uogope kumsogelea Mungu ni matokeo ya brainwashing na akili iliyogoshiwa na mikakati ya Ibilisi kuwafanya watu wamuone ni Mungu anayetisha. Katika somo la leo tunamuona ni Mungu mwenye upendo, Mungu mzuri, mwenye ushindi, anayepokea watu wake kwa aina zao. Jambo lingine la kujifunza ni kwamba si tu kwa huyu mwana mfu aliye hai au mwana mpotevu. Lutu alipokataa kufanya maamuzi kwa kumshirikisha Ibrahimu, Lutu alienda Sodoma na unafahamu kilichompata. Kuna wakati Ibrahimu alifanya maamuzi ya kwenda Misri bila kumshirikisha Mungu. Unafahamu yaliyompata. Kamwe usije ukafanya maamuzi bila kumshirikisha Mungu. Huenda ikawa maisha unayopitia ni matokeo yale maamuzi madogo madogo ambayo uliyafanya bila Mungu. Na habari njema kwako, hata hivyo bado anakusubiri, ukirudi atakupokea. Tuende kwenye pointi nyingine. Jambo lingine la kujifunza ni kwamba huyu bwana huyu alipofikia tu, kuna lugha moja hapa inasema when he came to himself, alipojitambua. Hii ni pointi ya muhimu sana.
Wako watu leo wamenasa katika maovu, wamenasa katika uasi, wamenasa katika kumkimbia Mungu. Wanafikiri ya kwamba basi kwa sababu wamenasa hivyo, Mungu wa mbinguni wanategemea yeye ndo aje. Leo nataka nikutie neno na nikupe habari njema ya kwamba mchakato wa kurejeshwa, mchakato wa kumrejea Mungu huko ulikojificha katika uovu au katika makosa, katika practices za maisha yako unazoishi, mchakato huo Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kuchukua hatua ya kumrudia Mungu. Katika anasema hivi katika mstari wa 17, anasema alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, anasema when he came to himself, alirudi akazingatia. Mungu amekupa uwezo wa kuzingatia hayo maisha ya ndoa unayoishi nje ya ndoa. Mungu amekupa uwezo wa kuyazingatia, wa self reflection, kutafakari na kuangalia, hivi niko sawa na Mungu? Hayo maisha ya ulevi uliopitiliza, Mungu amekupa uwezo wa kukaa na kuyazingatia. Hayo maisha ya umalaya, hayo maisha ya uongo, utapeli uliopitiliza, hayo maisha ya uwaji, ujambazi, maisha ya ulewaji wa madawa ya kulevya, maisha ya uteja unayopitia, maisha ya ufisadi unayopitia, ndani yako Mungu ameweka uwezo wa wewe kutafakari na kuchukua maamuzi wa kuyaacha. Unajua Biblia isemi Roho Mtakatifu alimgusa yule mwana mpotevu. Biblia isemi malaika alimtokea akamshawishi. Biblia isemi mchungaji alitumwa kumshawishi. Yeye mwenyewe kwa namna alivyofikia katika viwango fulani, alifika hatua from inside him, yani kutokea ndani yake mwenyewe. When he came to himself, alipofikia hatua akaangalia, hivi haya maisha nayoishi si yenyewe. Mbona wazazi wangu kuna wafanyakazi wanakula raha, mimi leo nakula hata makombo ambayo Myahudi hapaswi hata kumshika nguruwe, lakini mimi hata makombo ya nguruwe nakosa. Haya si maisha. Natakiwa ufike hatua kwenye maisha ukague maisha yako kama mwana mpotevu alipokagua, alafu uamue kutokea ndani yako kwamba haya maisha ninayoishi si maisha, mwisho wa haya maisha si mzuri, nitafunga safari kurudi kwa baba yangu. Ukiamua leo, Bwana ataweka wepesi wa uwezekano kwako. Jambo ambalo tunajifunza ni kwamba hauwezi kujisaidia hata kama uamue leo kwamba ninaacha ulevi wa pombe, ninaacha unabii wa uongo, ninaacha usanii kwenye mambo ya Mungu, ninaacha uchafu wote, ninaacha maisha ya utapeli. Wewe mwenyewe hauna uwezo wa kujisaidia kuacha, lakini una uwezo wa kuamua kusema kuanzia leo naacha, ili Mungu mwezeshaji akuwezeshe, ili Mungu mrejeshaji akurejeshe. Nina habari njema kwako. Rehema za Mungu ziko sambamba na kiwango chako cha kujishusha. Utambue ya kwamba mimi siwezi ni hatua kubwa sana kwenye maisha yako ya kiroho. Wako watu ambao wamebaki kuwa magumegume wa kiroho, licha ya kuwa hawawezi, lakini wamegoma kukiri. Mwana mpotevu anatupa kanuni ya kwamba wale wote ambao wanafikia hatua wanatambua ya kwamba mimi siwezi kujibadilisha, siwezi kujiokoa, haka katabia kanako nitafuna siwezi kukaacha, uraibu nilioingia siwezi kuacha. Ni hatua kubwa na bora sana katika maisha yako ya Kikristo na katika uhusiano wako na Mungu wako. Haihitaji ufe ili ufe. Haihitaji ufe ili ufe. Baba yake mwana mpotevu alimuita, anasema, mwanangu, ulikuwa umekufa na sasa u hai. Anayemwambia alikuwa amekufa anaongea, ni mzima, anapumua. Aha, tunapata maana nyingine ya kifo. Kifo ni disconnection, ni kukata maunganiko wako na chanzo. Baba alikuwa ndio chanzo cha mafanikio ya mwana huyu aliyepotea. Alipotoka kwa baba akaenda akapata madhara, akaishiwa fedha, akadhulumiwa na akafilisika, karibia kufa kimwili. Lakini baba anasema ulikuwa umekufa. Mwisho na tafsiri, huyu alikuwa amekufa, alikuwa amepotea, sasa yu hai, amerudi. Aha, kumbe kufa ni kupotea kutoka kwa Mungu. Naongea na wewe ambaye unakula maisha sasa, unasema nakula maisha. Hauli maisha kama umepiga hatua kutoka kwa Mungu, ukatengeneza starehe na maisha mazuri nje ya Mungu. Umekufa. Umekufa. Katika siku ya leo Bwana anakuita, rudi. Ulikuwa umekufa, huko uliko umekufa. Njoo uunganike na Mungu wako upate kuwa hai tena, upate kuwa hai tena. Nina habari njema kwako. Wakati huu unaponisikiliza, maelfu ya watu wanamrudia Mungu. Mamilioni ya watu ulimwenguni kote wanafanya maamuzi ya kumrudia Mungu. Ngoja nikwambie, Jumamosi hii ambayo ni jana mchana, Jumamosi hii ya wiki hiyo hii hapa hii, mida ya mchana, kuna mtu mmoja alinipigia simu, yuko maeneo ya Serengeti, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi kuna kipindi nilikuwa niko hai kiroho, nikiimba nyimbo, nikishiriki mambo ya Mungu, nikienda kwenye makambi ya vijana, lakini ghafla hali ya kiroho ikakata. Ghafla nimerudi nyuma, mtumishi, nimerudi nyuma. Muda huu ninapoongea nimerudi nyuma, kanisani siendi, lakini nakumbuka ninapokaa nikitafakari hivi, yanakuja mahubiri nilikuwa nahubiriwa. Nikamwambia, mtumishi wa Mungu, rudi kanisani, mrudie Mungu wako. Hatua ya kwanza kurudi upande wa Mungu, Bwana ataiimarisha na utarudi mazima. Ngoja nikwambie, fanya maamuzi ya kumrudia Mungu. Kumkimbia Mungu ni kuamua kuishi ukiwa umekufa. Kumrudia Mungu, Aba, baba yako. Unajua maana ya Aba? Kwa maana nyingine ni sustainer, source of life, chanzo cha maisha. Ukikimbia chanzo cha maisha, ijapokuwa unavuta pumzi na kutoa, lakini maisha yako yamekufa. Mungu akusaidie sana. Unapoamua kumrudia Mungu na kurejea katika siku hii nzuri ya leo, tambua ya kwamba unarejeza uhai wako halisi. Uhai ulio nao si halisi. Uhai ulio nao katika Kristo ndio uhai halisi. Leo nikwambie, wamekuambia ni malaya uliyeshindikana, nina habari njema kwako ya kwamba Yesu yuko tayari kukupokea hivyo hivyo ulivyo. Jambo la kujifunza lingine, haijalishi wamekuambia umefanya madhambi na uovu mkubwa kiasi gani, Mungu wako yuko tayari kukupokea hivyo hivyo ulivyo. Death is separation. Kifo ni kujitenga na chanzo cha furaha yako, chanzo cha raha zako, chanzo cha uhai wako, na chanzo hicho ni Mungu. Hapo unaponiangalia umekufa. Hapo unaposikiliza umekufa. Hapo ulipo disco umekufa. Hapo ulipo kwenye makumbi ya starehe na madanguro umekufa. Hapo ulipo unaponiangalia ukiwa katika unasaini vitu feki vya kuibia taifa umekufa. Nina habari njema kwako. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu anakutaka na ukirudi anakuwezesha. Na habari njema kwako. Siri iko katika nini sasa? Hebu tuseme kidogo kuhusu ni siri ya mafanikio yetu. Siri ya mafanikio yetu iko katika kuamua. Huyu bwana aliamua akasema, nitarudi. Nitarudi. Halafu nitarudi hata kama nitaenda kuwa mfanyakazi mokota makobo kwa baba aliyenizaa, ila nitarudi. Hiki ni kiwango cha juu sana cha kupondeka moyo.
Unajua, hapa sasa sio swala la dini, hapa sio swala la kanisa, hapa sio swala la sisi ni wakina nani. Hapa ni swala la kiwango cha kupondeka kwako moyo. Teja alielewa madawa ya kulevya na kupoteza tumaini la maisha, ikifika hatua akiwa amelala kwenye varanda za majiji na kwenye madaraja na kwenye dampo, akiwa hana tumaini, ikifika hatua akaamua kusema, Bwana Mungu unikumbuke, mimi ni teja, mimi ni kahaba, mimi ni jambazi, mimi ni siyefaa, lakini unikumbuke, nimegeuka, nimeanza kurudi. Mungu atamfanyia mambo makubwa kwa wepesi kuliko mchungaji, kuliko prayer warriors ambaye anaingia kwa Mungu akiwa bado hajiona na nguvu. Mungu huachilia nguvu zake, power, kwa wale ambao hawana power. Kama bado unaona unakaa nguvu fulani, nguvu za kifedha, nguvu za kielimu, umeshikilia, kuna vinguvu vyako, power, uweza wako umeushikilia. Vitu hivyo vina repel, vinazuia, vinasukumilia mbali nguvu za Mungu. Wenye nguvu za Mungu ni wale ambao wamepondeka na kuvunjika mioyo na kusema ya kwamba pasipo Mungu mimi siwezi chochote. Mwisho mpendwa, niseme mambo yafuatayo. Ninajua umetanga mbali na Mungu wako. Nafsi yako ni shahidi yako. Hauwezi kujidanganya. Hata Daudi alisema, mimi nimemkosa Mungu, mimi peke yangu. Nakuja nikwambie, makosa uliyofanya umemfanyia Mungu wa mbinguni. Licha kwamba kuna watu umewafanyia makosa hivi, umemfanyia Mungu wa mbinguni. Dhambi unazofanya umemfanyia Mungu wa mbinguni. Unaweza kuwa umefanikiwa kuzificha kwa wanadamu wenzako. Unaweza mwizi akikamatwa akaanza kupigwa, huwa hapigwi ili atubu aache, anapigwa ili aepuke hicho kifo. Lakini saa hii waliopondeka moyo dunia nzima, China, Uarabuni, Marekani, Amerika Kusini na Kaskazini, Afrika, sehemu mbalimbali duniani, muda huu ambao wewe unauchezea, wenzako wanafanya maamuzi ya kurudi kwa Mungu hivyo hivyo walivyo, ili Mungu awabadilishe, wabadilishe maisha yao, abadilishe maisha yao. Wanarejea, ni wakati wa kurejea. Bwana anarejesha mateka wa Sayuni kutoka sehemu mbalimbali duniani, na wewe ni miongoni mwao. Ngoja nikwambie, hakuna kiwango cha ambacho umeenda mbali kiasi kwamba rehema za Mungu zisikufikie. Unaweza kuwa umekatishwa tamaa ya kwamba hatua uliofika ni point of no return. Inawezekana umeambiwa hatua uliofika hausameheki. Inawezekana umefungiwa nje kwenye wokovu kupitia maneno ya watu na fikra za watu. Na habari njema, Yesu ninayekuletea habari zake, Yesu ambaye mkono wake unakufikia hapo ulipo. Hakuna kiwango ambacho utafika ambacho Yesu hawezi kukufikia. Hakuna kiwango cha uovu ambao utaufikia Yesu asikufikie. Hakuna kiwango cha uharibifu ambao umepitia, hata kama akili imevurugwa, hata kama mwili umepondwa, hata kama dunia na ndugu wamekutenga, hakuna kiwango ambacho utafikia Mungu wako akakutenga. Habari njema niliyonayo kwako ni leo ni kwamba you cannot out-sin God's forgiveness. Yaani dhambi zako haziwezi kuwa ni nyingi kiasi kwamba zikauzidia msamaha wa Mungu. Katika kila hatua ya maisha ya mwanadamu, kiwango chake cha uovu ni kidogo kuliko nguvu na uweza wa Mungu kukisamehe. Je, nikuulize swali, katika maisha yako kuna hatua umepiga mbali na nyumbani kwa baba yako, sasa hivi umeingia ndani, shetani anasema ni mwivi na kazi yake ni kukuharibu, kukuua na kukuibia. Ni vitu gani umeibiwa? Vitu gani vimeharibika kwenye maisha yako? Mahusiano yako yameharibika, mambo yako yameharibika. Napitia vipindi ambavyo majuto na simanzi zimefunika moyo wako. Leo Mungu amenituma, Bwana wetu Yesu Kristo amenituma ya kwamba iko damu ya Yesu.
There is power in the blood of Jesus. Kuna nguvu katika damu ya Yesu ya kugeuza huko unakopitia, ya kukutoa kokote ulikofichwa na nguvu za adui, ya kutoa katika maficho ya uraibu, maficho ya akili mbovu, maficho ya kufichwa na kufichwa na kufichwa katika umizimu, ushirikina, maficho ya ukahaba. Popote aliko kuficha adui Ibilisi, nguvu ya Mungu inafika. There is power in the blood of Jesus. Kuna nguvu katika damu ya Yesu yenye uwezo wa kukuvuta. Je, unasema nasikia sauti ndani ya moyo wangu inasema, mwanangu rudi, mwanangu rudi. Nakutaka nikutie moyo kwamba baba yako ameshafungua mikono, yuko tayari kukupokea. Kama ambavyo nimeshasema, maelfu ya watu wanarudi. Je, unasema na mimi nataka nirudi? Unasema nimechoka na maisha haya, nataka nirudi kwa baba yangu. Atanipokea kama alivyompokea mwana mpotevu, atakupokea. Jina lako atalifuta kutoka kwenye kitabu cha hukumu na kuingiza kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Yeyote aniaminiaye, Yesu anasema nami nitamfufua siku ile ya mwisho. Je, unasema nafanya maamuzi ya kumrudia huyu Mungu? Ninajua maisha yangu nikiangalia, siwezi hata kumwelezea mama yangu, siwezi kumwelezea hata mume wangu, siwezi kuongea mbele za watu, nikiyaweka watu watanishangaa. Lakini kwa sababu ya hiki ambacho Mungu alimfanyia mwana mpotevu, hata mimi kumbe anaweza kanifanyia. Nataka nikwambie, anaweza kukufanyia zaidi ya unavyofikiri. Anaweza kukusaidia zaidi ya toba yako. Toba yako ni kitendo chako kuamua kutoka kwenye safari ya kuelekea kwenye nguruwe na kuteswa kama mwana mpotevu, na kugeuza safari yako kuanza kurudi kwa baba yako. Ninaongea na wewe unayesema nimeanza kurudi, huko nilikokuwa imetosha, ninaanza kurudi. Ikiwa unasema unaanza kurudi, nikutie moyo ya kwamba Mungu akubariki. Kaza mwendo, kaza mwendo, baba yako anakusubiri. Alipomwona kwa mbali, anapokuona kwa mbali, sasa hivi unavyofanya haya maamuzi bora na makubwa sana, anakukumbatia na kukurukia. Hebu Mungu akukumbatie kwa jina la Yesu. Hebu malaika wa Bwana akupokee kwa shangwe. Hebu Mungu akukumbatie saa hivi. Hebu Yesu Kristo akufute machozi. Hebu pokea baraka ya kukumbatiwa na malaika katikati ya maamuzi makubwa ambayo unayafanya katika saa hii. Tuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya ndugu yangu huyu, mtoto wako huyu unampenda sana, umemtafuta hata umeruhusu asikie habari hizi njema sana kwa ajili ya uzima wake. Ninajua adui alikuwa amefunga akili zake hata aone maisha yake yako nje ya wigo wa msamaha wako. Wewe ambaye unaweza kusamehe hata visivyosameheka, ninakushukuru Mungu kwa ibada ya leo, na yeye umemsamehe. Wewe mwenye uwezo wa kufuta visivyofutika, asante Mwokozi. Dhambi, makosa, hatia na uovu wake umefutwa na kuteketezwa sasa hivi kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye una uwezo wa kurejesha na kuwakumbatia wanaokurudia, Baba, mkumbatie mtoto wako, kumbatia ndoa yake kwa jina la Yesu, kumbatia uchumi wake kwa jina la Yesu. Baba, rejesha uchumi wake kwa damu ya Yesu, rejesha amani yake kwa jina la Yesu. Anapokurudia mfalme wa mbinguni, rejesha uso wa amani uliokuwa umefutika ni miaka mingi tangu umepita. Anapoamua kurudia, rejesha baraka zake ambazo zilikuwa zimezuiwa kwa sababu ya maisha aliyochagua. Anapoamua kurudia, mfanye kuwa mtoto wako. Utakapokuja kukusanya watoto wako siku ile unapokuja mara ya pili, ninamwombea huyu mama, ninamwombea huyu dada, huyu kijana mcha Mungu, huyu mzee, huyu kijana mdogo, Bwana yeye akapate baraka ya uzima wa milele. Asante katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe katika somo la pili ambalo litafuata sasa na mwongozo wetu hapa, na utabarikiwa sana uone mtu wa pili ambaye na yeye alirejeshwa. Karibu sana.